Vipi mwanafamilia wa Wispoti TV? Ni usiku huu wa Oktoba 5. Naam, wanasimba wakiwa na furaha katika majumba yao baada ya timu yao kuwafurahisha kwa kuondoka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la Sokoine mjini Mbeya. Naam, Simba wameshuti mpaka nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi ya NBC wakiwa na pointi 12, wakishusha Azam FC ambayo ilikuwa nafasi ya kwanza, ambayo sasa hivi iko nafasi ya pili ikiwa na pointi 10, na Yanga ikisalia pale pale katika nafasi yake ya tatu ikiwa na pointi 9. Naam, sasa kubwa zaidi ambalo limenisukuma nizungumze na wewe michezo muda huu ni upendo wa mashabiki wa Simba, lakini ni namna ambavyo kocha wa Simba pia amerejesha upendo pia kwa shabiki huyu ambaye unamuona hapa. Huyu ni shabiki ambaye amefika uwanjani. Naam, unamuona hapo ni uwanjani. Huyu shabiki ni mlemavu wa miguu kama unavyoona, lakini upendo ambao kocha Robertinho amemuonyesha kiukweli, unaona kabisa anabubujikwa na machozi. Haamini kama kocha angeweza kuwa na kujishusha kwa kiwango hiki na kumsabai mtu kama yeye. Kwa hiyo hii ni inaonyesha ni upendo wa level ya juu sana. Kama unavyoona hapo, sijui wanazungumza nini, lakini inaonekana ni kama kuna jambo wanazungumza. Unaweza ukaona wanafurahi kabisa, wapo katika state nzuri. Hii inaonyesha upendo wa hali ya juu sana. Naam, yes, kocha amejishusha kwa status yake, kwa level yake. Naam, amejishusha kuweza kuonyesha upendo, yes, na kumpa thamani shabiki. Na tunatambua shabiki ni mchezaji namba 12 katika dimba, naam, na katika mchezo huu wa soka. Basi tunapaswa kuonyesha kwamba tunawathamini mashabiki wa virabu vyetu, na hiki ndicho kitu ambacho amekionyesha Robertinho hapa na mwenzake. Unaweza ukaona ni anamkumbatia kabisa, yes, wanazungumza, wanabadilishana mambo mawili matatu. Huu ni upendo wa hali ya juu kabisa. Kongole Robertinho kwa ushindi wa bao 3-1, lakini pia upendo wako umeonekana na dunia nzima, upendo wako umeonekana na mashabiki wa Simba, na hakika jambo hili umepanda mbegu na itazaa matunda chanya. Naam, mpaka sasa sina la ziada, ni ukaribisha ku comment, ku like, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.